Atuambia Mtume alayhi salatu wasalam, wama zada Allahu abdan bi'afwin illa izza. Na Allah subhanahu wa ta'ala hamuongezei mwanadamu kwa kusamehe isipokuwa amzidi kumuongezea utukufu, azidi kumuongezea izza, azidi kumpa cheo na kumwenua. Hii ni ibara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, maneno machache, maneno kidogo, lakini imebeba maana makubwa sana ndani yake. Muislamu ambaye ataamua kusamehe pahala ambapo panastahiki msamaha, na kusamehe katika hali ambayo Muislamu huyu alikuwa aweza kuregesha uovu, aweza kuregesha ubaya, aweza kulipiza kisasi. Maana kulipiza kisasi kumeruhusiwa, kuregesha kisasi au ubaya wa ubaya aliyekufanyia imeruhusiwa katika sheria ya Uislamu. Allah Azza wa Jalla ndiye aliyetoa ruhusa, akawaambia Waislamu wote kwa jumla, wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bihi wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Ubaya ukifanyiwa regesha mfano wake. Anayekufanyia ubaya mlipizie kisasi cha ubaya ule ule aliyokufanyia, usimuongezee, usimpunguzie. Hiyo ruhusa imetolewa na Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an. Lakini kuna daraja nyingine iliyo ya juu zaidi kuliko daraja ya kulipiza kisasi, nayo ni daraja ya kusamehe. Faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, yule atakayesamehe na akasamehe na akafanya wema baada ya kusamehe, basi huyo malipo yake makubwa sana atakwenda kuyakuta mbele Allah subhanahu jalla jalaluhu. Kwa hiyo kusamehe kwa viegezo hivi viwili, ukasamehe pahala panapostahiki kusamehewa, na ukasamehe katika hali ambayo ulikuwa unaweza kulipiza kisasi, Allah subhanahu wa ta'ala atakuongezea kwa msamaha wako ule, atazidi kukuenua. Kwa maana ya kwamba ule msamaha wako sio sababu ya wewe kuonekana kwamba ni mtu mnyonge. Mtu amekufanyia ubaya au amekufanyia uovu au amekukosea, uwezo wa kumregeshea kisasi au kumlipizia kisasi unao, lakini ukakaa kwa busara, ukaangalia ile hali ilivyo, ukaona kwamba hali hapa inasema kwamba nikisamehe itakuwa ni bora. Lakini sio hali zote. Kuna hali zingine kusamehe ni makosa. Sawa ni kulipiza kisasi, sio kusamehe. Zipo baadhi ya hali fulani katika Uislamu zinajulikana hali hizo, lakini wewe ukaangalia ile hali pale ikakwambia kwamba hapa kusamehe ni bora kuliko kulipiza kisasi, ukaamua kusamehe hali ya kuwa ulikuwa unaweza kulipiza kisasi. Sasa jamaa wanaweza wakafahamu kwa hatua yako ile uliyoichukua kwamba umeonesha unyonge ama umekuwa na udhaifu fulani, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akwambia la, Allah azza wa jalla atazidi kukuinua, Allah subhanahu wa ta'ala atazidi kukupa nguvu, wala sio maana yake kwamba wewe umekuwa mnyonge au umekuwa dhaifu. Ndio maana Mtume alayhi salatu wasallam atuambia wama zada Allahu abdan bi'afwin illa izza.